Masaa ya kupumzika, ya starehe na ya kulala. Kwa hiyo lazima pia na wewe utenge. Hatusemi kwamba 10,000 unaingiza au mshahara unaoingiza basi ukauhifadhi wote. Lazima utahitaji kuvaa, utahitaji kula, lakini unahitaji maendeleo pia ya kwako binafsi ya baadaye. Kwa hiyo endapo usipoiweka fedha ile katika mikakati yote, basi itakupelekea wewe kufilisika. Nichukulie mfano mmoja. Kuna mjasiriamali mmoja anaitwa Herigi ambaye yeye alikuwa anafanya biashara ya kuuza mchicha na mboga mboga. Alichokuwa anakifanya yeye, alitengeneza magogo yake, akatenga magogo sita. Limoja akaliandika la uhifadhi, lingine akaandika la magonjwa, lingine akaliandika la chakula, na lingine akaandika la ada za watoto. Kwa kila akiingiza shilingi 10,000 kama faida katika biashara yake, anaitenga fedha ile katika makundi.